Asante sana. Habari za asubuhi ndugu zangu waandishi wa habari, na habari za wakati huu wa Tanzania ambao wanatufuatilia kupitia vyombo mbalimbali vya habari ambako vipo mubashara. Karibuni kwenye mkutano wetu huu mfupi ambao ni maksusi kwa ajili ya kuelezea maandalizi kuelekea mchezo wetu wa Ligi ya Mabingwa Afrika dhidi ya Power Dynamos, mechi ya marudiano ya kuwania kufuzu hatua ya makundi ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Awali ya yote, tupende kutoa taarifa rasmi juu ya muda na tarehe ya mchezo wetu dhidi ya Power Dynamos. Mchezo huu kati ya Simba dhidi ya Power Dynamos utapigwa siku ya tarehe 1 ya mwezi wa 10, siku ya Jumapili, muda ni saa 10 kamili jioni kunako dimba la Azam Complex kule Mbande Chamazi. Kwa hiyo wanasimba rasmi waelewe hivyo kwamba mechi yetu itakuwa ni saa 10 kamili jioni. Lakini kwa nini saa 10? Wapo wengine ambao wanajiuliza Azam Complex inaruhusu kuchezwa muda wowote, kwa nini Simba tumechagua saa 10? Tangu tumeanza msimu huu wa mashindano, mechi zetu zote ukitoa zile za Tanga za Ngao ya Jamii, mechi zetu zote tumecheza saa 10 kamili jioni. Ukianza na mechi ya Mtibwa ilikuwa saa 10, mechi ya Dodoma Jiji ilikuwa saa 10, mechi ya Coast saa 10, hata mechi ya Power Dynamos ya pale Ndola Zambia nayo vile vile ilikuwa saa 10. Kwa hiyo tayari wachezaji wetu wana ile climate ambayo wameshaizoea ya saa 10. Kwa hiyo kuwabadilishia ghafla kuwapelekea saa 1 inaweza ikatupa tabu sisi wenyewe na tukaanza kujikaba. Kwa hiyo tumeweka muda ambao tayari wachezaji wetu wameshauzoea kwenye saikolojia na kwenye miili yao. Lakini itakuwa ni siku ya Jumapili. Jumatatu ni kazi na Azam Complex lazima tukubali ya kwamba ni mbali. Kwa hiyo ukiweka mechi saa 1 mpaka kufika nyumbani, kama mtu ametokea Tegeta, ametokea Bunju, maana yake atafika si chini ya saa 4, saa 5 usiku, na kesho yake anatakiwa amke akajitafutie riski. Kwa hiyo tayari huyu mtu umeshamnyima haki yake ya kupumzika. Kwa hiyo tumeweka saa 10 ili mechi imeisha saa 12, mtu amejitafuta mpaka saa 2 kafika nyumbani, anapumzika, anajiandaa na Jumatatu yake kuelekea kazini. Ndio sababu kuu ambayo zimetufanya tuweke mechi yetu hii saa 10 kamili jioni kunako dimba la Azam Complex pale Chamazi. Kuelekea katika mchezo huu ambao ndio mchezo mkubwa zaidi barani Afrika kwa weekend hii, na ndio mchezo wenye hadhi kubwa kwa weekend hii, na ndio mchezo maarufu kuliko michezo yote weekend hii, na ndio mchezo unaofuatiliwa zaidi barani Afrika kwa weekend hii kwa sababu nyingi. Makini mojawapo ni mchezo ambao matokeo ya awali yanatengeneza hamu kubwa katika mchezo wa marudiano. Kila mmoja anataka kuangalia nini kitatokea. Je, Power Dynamos wataweza kumzuia Simba siende kwenye maisha yake ya kawaida kwa maana ya hatua makundi, ama Simba ataendeleza ubabe wake wa kwenda hatua ya makundi? Lakini ukubwa wa Simba Sports Club ndio ambao unaofanya mchezo huu uwe na mvuto zaidi. Kwa hiyo mchezo kati ya mnyama Simba Sports Club na Power Dynamos ndio mchezo namba 1 wenye mvuto barani Afrika. Utake ndo hivyo, usitake ndo hivyo, ndio mchezo wenye mvuto zaidi. Watu wote wanasubiri kuuangalia. Kuelekea katika mchezo huo, kikosi chetu hii leo kimefanya mazoezi katika uwanja wa Azam Complex pale Chamazi kwa ajili ya kupata ile familiarity ya uwanja. Tangu tumeanza msimu huu hatujautumia Azam Complex, kwa hiyo isingekuwa busara tarehe 1 tunadumbukia pale Azam Complex, alafu sisi tunashangaa Azam Complex na Power Dynamos wanashangaa uwanja. Sasa ili kutengeneza mazingira ya uelewa wa uwanja, Kikosi chetu hii leo kimefanya mazoezi katika uwanja wa Azam Complex. Wapo wachezaji wengi ambao wanaifahamu Azam Complex, lakini wapo wengine ambao ni wageni katika uwanja wa Azam Complex. Kwa hiyo ilikuwa lazima na ni muhimu tufanye mazoezi hapo ili wachezaji wazoee mazingira ya Azam Complex. Ukiachilia mbali tu ile Azam Complex yenyewe, lakini kuizoea Mbagala. Unajua Bunju na Mbagala ni vitu viwili tofauti. Yote ni Dar es Salaam, lakini ni vitu viwili tofauti. Sasa lazima na wachezaji watoe Bunju, wapeleke Mbagala, wakazoee, ili siku tukiingia pale tarehe 1 inakuwa ni kazi moja tu ya kumpelekea mtu moto. Kwa kikosi kimefanya mazoezi pale Azam Complex, na tutumie nafasi hii kuwashukuru wamiliki wa uwanja wa Azam Complex kwa kutukubalia kwanza kufanya mazoezi pamoja na kucheza mechi katika uwanja wao, na tunawapongeza kwa hilo, kwa kuwa waungwana wa kiwango hicho, na sisi kama Simba tunawatakia kila laheri. Mazoezi yetu ya leo yamefanyika na kuisha salama, hakuna mchezaji yoyote ambaye amepata majeraha. Na kuelekea katika mchezo wetu dhidi ya Power Dynamo, wachezaji wawili pekee ndio ambao watakosekana, watatu. Wa kwanza ni Aishi Manula ambaye wote tunaifahamu kesi yake, bado anajitafuta kurejea katika ubora wake ili aanze kuitumikia Simba, na kwa mujibu wa maelezo ya kwanza madaktari ni kwamba Aish atarejea rasmi langoni ufikapo mwezi wa 10. Lakini vile vile mwingine ambaye atakosekana ni Henock Inonga Baka. Sote tunakumbuka aliumia katika mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Coastal Union, kwa hiyo atakuwa nje, na kwa mujibu wa madaktari atakaa nje yani kuanzia sasa takriban siku 10 mbele, kwa maana wiki moja na nusu. Kwa hiyo mchezo wa dhidi ya Power Dynamo, Inonga Baka hatakuwa sehemu ya mchezo huo. Na wa mwisho ambaye atakosekana ni Aubin Kramo ambaye na yeye bado anaendelea kupatiwa matibabu. Aliumia katika mchezo wa kirafiki dhidi ya Ngome, na kwa sasa anaendelea kupatiwa matibabu, naye vile vile ataukosa mchezo dhidi ya Power Dynamo. Lakini wengine wote waliosalia wako timamu na wako tayari kwa ajili ya tarehe 1 ya mwezi wa 10. Tarehe 1 ya mwezi wa 10 ni siku ya mnyama kuingia hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Na hapa tuwekane wazi, sisi hatuendi kuandika historia ya kuingia ligi ya mabingwa Afrika. Sisi tunakwenda kuingia kwenye maisha yetu ya kila siku. Tunakwenda kuingia kwenye vitu ambavyo tumevizoea Simba Sports Club. Hatua ya makundi Simba Sports Club ni njia ya kuelekea kwenye mafanikio yetu, na mafanikio yetu msimu huu ni hatua ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo tunakwenda kuingia hatua ya makundi. Tunafahamu mchezo ni mgumu dhidi ya Power Dynamo. Nyote mliona namna ambavyo walitusumbua nyumbani kwao, namna ambavyo mechi ilikuwa ngumu, lakini wanakuja nyumbani kwetu Tanzania, wanakuja Dar es Salaam, wanamfuata mnyama, sehemu ambayo hakuna mtu aliwahi kutoka salama. Kila aliyekuja hapa kwenye hatua kama hizi amewahi kukutana na madhila mazito, na ndo hicho hicho anakwenda kukutana nacho Power Dynamo. Atajuta sare ya 2-2 aliipataje? Ni bora angekubali aishe nyumbani kwake, hapa kazi iwe nyepesi. Lakini madhali ameleta ubishi ubishi, niwahakikishieni tu kwamba tarehe 1 ya mwezi wa 10 mtamsahau Power Dynamo, atapigwa na kuchakaa vibaya mno. Vijana wa Simba Sports Club wako tayari na tumeshawaambia hii sio timu ya kushindwa kwenda hatua ya makundi. Tumeinvest vya kutosha, tumefanya usajili mkubwa, na kama haitoshi, hatua ya makundi ni sehemu ya mapito yetu Simba Sports Club. Kuelekea tarehe 1 ya mwezi wa 10, viingilio tumeweka rafiki kwa kuzingatia uwanja wenyewe ulivyo, na hapa lazima tuwekane wazi kwamba uwanja wa Azam Complex ni uwanja mdogo mno kwa upande wa Simba Sports Club kwenye eneo la mashabiki. Inaingiza mashabiki 7,000 pekee.
Kwenye mechi kama hizi, mfano msimu uliopita tunakwenda kucheza na Primeiro de Agosto, kwenye mechi kama hii tuliingiza watu 47,000. Maana yake ni kwamba mwaka huu, msimu huu, watu 40,000 hawatakuwa na uwezo wa kwenda kumuona mnyama akicheza dhidi ya Power Dynamos. Watu 7,000 pekee ndio ambao watapata nafasi ya kwenda kumuona mnyama akimgegedua Power Dynamos. Kwa hiyo basi, mashabiki Simba, niwaambie na niwatahadharishe, tunao muda mchache mno wa kununua tiketi. Anayehitaji kwenda kuandika historia ya kuipeleka Simba hatua ya makundi kwa mara ya kwanza kunako uwanja Azam Complex, tiketi yake anunue sasa. Yaani nikimaliza hapa press conference na tiketi ziwe zimeisha. Na hilo kwa wanasimba wala halina shida, ni moja kati ya mambo madogo mno. Kwa hiyo wanasimba, tiketi mzunguko ni shilingi 10,000 na tiketi zimeshaanza kuuzwa kwenye kwa njia ya mitandao. Kwa hiyo anayehitaji kwenda uwanjani siku hiyo anunue tiketi yake mapema. Narudia tena, Azam Complex ni uwanja mdogo mno, watu 7,000 sawa na watu wa kundi moja la WhatsApp. Kwa hiyo tuchangamkie kununua tiketi. Usije oh bwana tiketi zimeisha kweli, watu uwanja ni mdogo. Kwa hiyo shilingi 10,000 ni mzunguko. VIP ni shilingi 30,000. Alafu kuna platinum kwa shilingi 150,000. Platinum shilingi 150,000, ambapo unapata zawadi kutoka Simba Sports Club, a special gift kutoka Simba Sports Club. Lakini ukiwa pale Azam Complex Chamazi utakuwa unapata vyakula na vinywaji mbalimbali. Azam Complex kuna watu huwa wanapichaga pale wanauza uji wa mchele pamoja na uji wa ngano. Sasa wewe utakuwa ushughuliki na vile vitu, wewe utakuwa unapata vitu smart kutoka Simba Sports Club. Lakini vile vile utapata usafiri wa kwenda na kurudi kutoka Hayati mpaka Azam Complex na kutoka Azam Complex mpaka Hayati. Watu wengi ukiuliza watakwambia Chamazi mbali, lakini nikuhakikishie tu watu wa Platinum Chamazi kwao sio mbali, sababu akishaingia kwenye chombo yake basi na sio Costa, sisi hatupandagi Costa. Ameingia kwenye basi kutoka Hayati, mbele kuna escort, yani kama msafara wa waziri mkuu hivi, anapelekwa mpaka Azam Complex. Anaingia Azam Complex, anamuona mnyama, anamnyoa mtu. Akitoka hapo amekula ameshiba, anaingia tena kwenye basi kubwa, anarudi Hayati, anakwenda kushangilia nyumbani kwao na familia kwa shilingi 150,000. Kaniki, unaweza na wewe ukapata experience ya Platinum. Kaniki ni mwandishi mkongwe sana, na nitakupa tiketi moja ya Platinum bwana Kaniki, ukamuone mnyama siku hiyo. Usiwe kazini, lakini imepita hiyo eh? Si wote nimekubali. Ni mkongwe, tunajifunza mengi kutoka kwake, si ndio bwana? Tunampa tiketi moja bwana Kaniki akamuone mnyama siku hiyo. Kuhusiana na wenyeji wetu Power Dynamos, wenyewe wanataraji kuwasili hapa nchini kesho Alhamis tarehe 28, na wanataraji kuwasili majira ya saa 12 jioni na shirika la ndege la ATCL. Kwa hiyo kwa wale ambao wangependa kwenda kuwahoji na kuona namna ambavyo wanakuja, basi uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Nyerere itapokea wageni kutoka Zambia kuja kumuona mnyama. Watapokea wageni kutoka Zambia wanakuja kwenye mechi hiyo. Lakini waamuzi wenyewe wanataraji kuwasili Tanzania siku ya tarehe 30 ya mwezi wa 9, na waamuzi wetu wanatoka katika mataifa mbalimbali. Mwamuzi wa kati anatoka Libya, mwamuzi msaidizi namba 1 anatoka Tunisia, mwamuzi msaidizi namba 2 anatoka Misri, na mwamuzi msaidizi namba 4 kwa maana ya fourth official anatoka nchini Libya. Ukiangalia tu seti hii ya waamuzi unaona ni kwa namna gani huu mchezo una interest kubwa na CAF, na ndio maana waamuzi wametoka katika mataifa makubwa makubwa huko, tena mataifa mbalimbali kwa ajili ya kuja kuamua huu mchezo. Huu mchezo CAF wanaotolea macho kweli kweli, wanamwangalia kijana wa Super League. Unajua baada ya mechi hii inayofuatia ni Super League. Kwa hiyo wanakwenda kumwangalia kijana wa Super League Anafanya nini katika mchezo huo, na itakuwa ni aibu iliyopitiliza eti timu ya Super League inakwenda kucheza tarehe 20 Super League halafu haipo group stage ya CAF Champions League. Niwahakikishie tu kwamba Simba Sports Club hatuko tayari kuwa na hiyo fedheha. Yaani Super League inachezwa na sisi tupo group stage ya CAF Champions League na tiketi yetu anayo Power Dynamos. Kuelekea katika mchezo huo, sote tunafahamu ya kwamba Azam Complex ni uwanja mzuri, lakini ni uwanja mdogo kulingana na mahitaji ya mashabiki wa Simba Sports Club. Kwa hiyo kwa upande wa hamasa hatutafanya ile hamasa very intensive, kwa sababu unaweza ukatia watu mzuka alafu ukashindwa kuwabeba, ukashindwa kuwaweka pale uwanjani. Kwa hiyo tutafanya ile ado ado tu, wakati huo tukikusanya nguvu ya kuja kufanya hamasa kubwa, bab kubwa ambayo haijawahi kutokea duniani kuelekea katika mchezo wetu dhidi ya Al Ahly kwenye African Football League. Lakini kuelekea mechi yetu dhidi ya Power Dynamos tutagusagusa kidogo tu, kwa sababu watu 7,000 Simba Sports Club tunajaza dakika 2 tu uwanja ule. Na mimi niwaambie tu kwamba mara ya mwisho Azam Complex kujaa uwanja ukapendeza, mara ya mwisho ilikuwa 2013, ilikuwa ni Azam FC dhidi ya Mbeya City. Ndio mara ya mwisho ule uwanja ukajaa ukapendeza. Tunakwenda kuujaza tena baada ya miaka 7, kuujaza ukapendeza, yani kila sehemu watu wakakosa pa kukaa. Ni tarehe 1 ya mwezi wa 10. Sasa kwenye mchezo huu dhidi ya Power Dynamos pale Azam Complex, Simba Sports Club tuna programu yetu maalum. Mechi hii tunaitumia kama maandalizi kuelekea mechi yetu ya Super League. Azam Complex ni ndogo, kwa hiyo ni rahisi kufanya mazoezi pale ili utengeneze kitu. Na hapa nazungumzia zaidi kwenye eneo la ushangiliaji. Mara kadhaa tumejaribu kufanya nini ile kushangilia kwa pamoja katika uwanja wa Benjamin Mkapa, inashindikana. Sasa Benjamin Mkapa uwanja mkubwa, kwa hiyo watu wakiimba hapa wasikiki, yani kama unajiimbia mwenyewe tu chumbani. Sasa Azam Complex ule uwanja ni mdogo. Sasa tunataka tukajaribu kwa pamoja kwa mara ya kwanza kuimba uwanja mzima. Kwa hiyo katika mechi hii pamoja na mambo mengine ambayo yataendelea, lakini kwenye maeneo ya majukwani huku Simba Sports tutatumia platform hiyo kujiandaa na namna ya kushangilia kuelekea mechi yetu dhidi ya Al Ahly. Kwa hiyo katika mechi hii kutakuwa na kitu maalum cha ushangiliaji. Kwenye jukwaa la mzunguko lile la upande huu ambao unatazamana na VIP, pale litakuwa ni jukwaa maalum la wanasimba la kuimba kwa pamoja. Tukifanikiwa kuimbisha Azam Complex yenye watu 7,000, tutaweza kuimbisha Benjamin Mkapa yenye watu 60,000. Kwa nini tutafanya siku hiyo? Upande huu ambao tumeuchagua ambapo ni mita 100 kutoka kwenye goli kwenda kwenye goli ni mita 100, pale tutapanga watu maalum wanaitwa choir masters kwa ajili ya kuwaimbisha mashabiki wote, na haitochukua muda mrefu. Itakuwa ni zoezi la dakika 2 tu ili tuone ni kwa namna gani watu wetu wanaweza kurespond. Unajua kuna mtu anakaaga mpirani, rafiki yangu, utafikiri zile hisia zimekatwa, yani ametulia, yani kama hakuna kinachoendelea. Sasa wale watu wa design hiyo hatuwahitaji kwenye hili jukwaa la pembeni huku. Na ile jukwaa ili kulielewa vizuri tunalita jukwaa la zaka za kazi. Kwa kwenye jukwaa la zaka za kazi ndo mwenye uwanja. Kwa hiyo kwenye jukwaa la zaka za kazi hili tunataka tukae watu wa kazi ambao watashangilia mwanzo mwisho. Na dakika 2 tu, tukifanikiwa kwa dakika 2 kwa pamoja kuimba na kushangilia, basi project yetu itakuwa imefanikiwa pakubwa na tutakwenda kuimplement Benjamin Mkapa kwenye mchezo wetu dhidi ya Power Dynamos. Nini tutafanya? Lile eneo lina mita 100. Kwa hiyo kila baada ya mita atakaa mtu kwa ajili ya kuwaimbisha watu. Na hapa niwaambie wale mashabiki wetu wa Simba Sports Club, halitakuwa zoezi la kucheza. Unajua kucheza wana style zile wanafahamu watu wachache. Hili litakuwa zoezi maalum la kuimba na kurukaruka. Kwa experience ambayo nimeipata kutoka kwa wenzetu, nikisema wenzetu hapa nazungumzia Wydad, Al Ahly, Raja, hao ndio wenzetu Simba Sports Club.
Kwa hiyo kwa experience ambayo nimeipata ama tumeipata kutoka kwa wenzetu hao niliowataja wenyewe, kwanza wanaimba, pili wanarukaruka, tatu wanapiga makofi, hawachezi. Sisi tunacheza sana staili na nini na nini. Sasa zile ni sio rahisi sana kumshawishi mtu ambaye hajui staili zenu aje aungane na nyinyi. Kwa hiyo safari hii itakachokifanya kikubwa ni kuimba, kutoa mlio ambao ni nyimbo nyepesi sana, inajirudia. Ni mwendo wa dakika 2 tu, basi zoezi imeisha, watu wanakaa kuendelea na maisha. Kwa hiyo kwenye mita 20 za mwanzo atakaa mtu mmoja anaitwa Al-Qaida na kipande chake. Jukumu lake itakuwa ni kuamsha watu tucheze kwa pamoja. Mita 20 ya pili inayofuata atakaa mtu anaitwa King Vuvuzela kwa ajili ya kuamsha watu wa kipande hicho kuimba na kushangilia. Mita ya tatu inayofuata 20 nyingine atakaa mtu anaitwa Kisukari kutoka Mpira na Maendeleo kwa ajili ya kuimba na kushangilia. Mita 20 inayofuata inakuwa 80 hiyo, mita 4 hiyo, mtu wa 4 huyo atakaa mtu mmoja anaitwa King Faida kwa ajili ya kuwaimbisha watu wa pale. Alafu mita 20 ya mwisho nakamilisha mita 100 anakaa mtu mmoja ama kundi moja linaitwa Malaika Band. Wana vuvuzela moja kubwa hivi, akilipiga kama tarumbeta lile lile, akilipiga lile likipigwa kutokea hapa mpaka Msongola watu wanasikia. Na anapajua Msongola? Ah, mmeguna kwa pamoja, atukubaliane. Mmeelewa eh? Bas, au Malaika Band wana hatari. Na mkitaka kuamini njoeni Azam Complex tarehe 1. Kwa hiyo tutakuwa na muda maalum, sio muda wote wa mchezo. Tusidanganyane kwamba tunaweza kuimba muda wote. Bado hatujafikia capacity hiyo, lakini lazima tuanze mdogo mdogo. Kwa hiyo kwenye jukwaa hili maalum la Zaka za Kazi tutakuwa na hilo zoezi maalum la kuimba na kushangilia. Na hapo sasa nyimbo yetu ambayo tumeichagua ambayo itatuwezesha kuimba kwa pamoja inaimba hivi: nilidhani wana, alafu watu wote wanasimama wanaitikia. Huyu mtu wa chini hapa anaanzisha, watu wanaitikia, kumbe wasichana kwenye vikao vyao wanaongea sana, wamebugi, napiga miguu chini, natulia, wameatimba, kanyaga chini. Kuna sababu kanyaga chini, wacha nionyeshe ndugu zanguni, haya mambo yanaenda kwa vitendo. Kanyaga chini kuna moto. Kwa hiyo watu tunakuwa tumesimama hapa kwenye jukwaa la Zaka za Kazi, tunaweka mkono, na hii ndio alama yetu Simba Sports Club. Kwa hiyo kanyaga chini kuna moto, uwanja mzima tunafanya hivi. Sasa pale Azam Complex kuna mabenchi lakini wanapangwa kuweka viti. Kwa hiyo ya mbao hamna shida. Kwa hiyo tunakuwa tunasema kanyaga chini kuna moto, huku tunaruka ruka. Mbona dakika hizi tukifanikiwa hilo kwa dakika 2 kucheza kanyaga chini kuna moto, huku tunaruka ruka, basi hiyo program itakuwa imefanikiwa, na tukitoka hapo tunaelekea kuienda kuifanya kwa ukubwa wake kunako dimba la Benjamin Mkapa. Kanyaga chini kuna kanyaga kanyaga, mwendo wa dakika 2 tumemaliza, watu wanakaa. Lakini wakati huo huo kwenye jukwaa hili tunataka kulifanya ile jukwaa linakuwa jekundu kwa wale watu wote ambao wana yale mamoshi, sio kama yale ya Raja ambayo yanaingia mpaka uwanjani. Haya ni ya kwetu sisi ambayo tunayapulizia katika majukwaa yetu. Ule uwanja wote unakuwa mwekundu kwenye jukwaa lile. Yote haya ni kutengeneza hamasa, lakini kumtisha Power Dynamo. Yaani Power Dynamo lazima akiri kwenye moyo wake na nafsi yake kwamba amekutana na watu wasiokuwa wa kawaida katika Afrika hii. Lazima tuwapelekee moto ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Na sisi tunakwenda Azam Complex kufanya kazi kweli kweli. Ndugu zangu ni waandishi wa habari, kwenye kumalizia, tunafahamu kwamba watu wote hatuwezi kwenda Azam Complex. Na kwa mantiki hiyo basi, Simba Sports Club kwa kushirikiana na wabia wetu kwa maana benki ya CRDB pamoja na benki ya NMB tumeweka maeneo maalum yanaitwa Simba Fans Zone, ambayo sasa hayo maeneo watu watakwenda kuangalia mechi. Nimewapa takwimu hapa, mechi iliyopita ya kama hii ya Diagosto Watu 40,000 waliingia uwanjani, lakini leo wanaingia watu 7,000 pekee. Takriban watu 30,000 wanatamani kwenda uwanjani, lakini hawawezi kwenda kwa sababu ya limit ya uwanja. Hawa watu wote 30,000 wa Dar es Salaam tunawapeleka wapi? Tumewaandalia maeneo maalum yaitwayo Simba Fans Zone, ambapo watu watakwenda kuangalia mechi hapo kwa pamoja. Tutakuwa kuna shughuli nyingi, lakini shughuli kubwa, wale wote ambao watahitaji kujiandikisha kufungua akaunti za Simba aidha CRDB ama NMB, watu wa huduma watakuwa hapo hapo, huku wanaangalia boli kwenye TV kubwa. Yani yule ngoma utakuwa unamuona kama nyumba hivi, kwa sababu TV si kubwa ile, anakuwa amejaa pale. Kwa hiyo kuanzia kesho tutaanza ku maeneo ambayo tumeandaa sisi kama Simba kwa ajili ya mashabiki wetu kwenda kupata hiyo burudani. Lakini hata mikoani, kama una TV kubwa, na hapa lazima tutie, kama una TV kubwa na TV ya kisasa, tuambie, tukutangazie kwamba watu wana Simba waje hapo kuangalia mpira na wana Simba wenzao. TV lazima iwe kubwa, yani TV lazima iwe watu waone, sio ka TV kadogo namna hiyo, unamwona mchezaji mpaka unamchungulia. Yani mchezaji wa Simba anatakiwa aonekane kwenye TV kubwa. Kwa hiyo kama una TV kubwa huko mkoani, tuambie, mimi hapa nina eneo langu linaitwa Lokoma, naomba watu waje. Tunakutangazia, watu wanakuja kuangalia mechi, maisha yanakuwa bulbul. Kwa baada ya kusema hayo, ndugu zangu waandishi wa habari, niseme asanteni sana kwa kunisikiliza. Kama kuna maswali, karibuni. Naam, karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Isiki Alfred kutoka Lokoma TV.
Ndio. Mwingine?
Mimi naitwa
Mia tena. Kwa hiyo lazima madaktari wajipe muda wa kutosha ili kumtibu na kumaliza kabisa tatizo, sio kupoa, kumaliza kabisa tatizo. Ili atakaporejea kuja kuitumikia Simba arejee akiwa ana utimamu wa 100%. Kwa hiyo hawakutaka kurush kutengeneza estimation ya kwamba atapona muda gani. Badala yake wamejipa muda wa kumtibu kikamilifu ili akirejea arejee. Inonga ni rahisi kuestimate muda kwa sababu ni kidonda. Kwa kidonda unaangalia namna ambavyo kinaendelea, namna ambavyo kinakauka, una set muda. Aishi Manula ni operation ambayo imefanyika ambapo ni rahisi vile vile kuseti muda. Lakini kwa huyu ambaye aliumia akatibiwa akapona akaumia tena eneo lile lile, nahitaji muda zaidi wa madaktari kutibu ili watakapotoa muda uwe muda wa kweli na huyo mtu asirejelee tena kupata maumivu ambayo ameyapata. Kuhusiana na swala la kuweka big screen, Simba yapo maeneo ambayo tume identify Simba Fans Zone, lakini kwa sasa kuyatangaza ni mapema. Zipo logistic ambazo zinamalizikia. Kuanzia kesho tutaanza kufyatua bana, Simba tutakuwa hapa, Simba tutakuwa hapa, Simba tutakuwa hapa. Lakini yapo maeneo ambayo tayari ni ya watu ambaye ana uwezo wa kuhodhi mashabiki kwenda kuangalia boli. Hao tunawakaribisha kuanzia leo, watuambie tumkusanyie wana Simba wanapopatikana. Hali ya kikosi iko shwari, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Wachezaji wetu wote wako timamu, wanamzuka na wana ari ya kutosha na wana ile hamu ya kwenda kucheza mchezo huo ili waende wakatimize azma yao. Kwa hiyo kwenye hali ya kikosi iko shwari shwari kabisa. Alhaji muuliza kuhusiana na mafashfashi yale. Yale mafashfashi yako ya aina mbili. Kuna yale ambayo ni moto kabisa, ukiwasha hivi ni moto kabisa ambao hauzimiki mpaka uzime na maji na vitu kama hivi. Yale ndio ambayo hayatakiwi. Haya ambayo sisi tunayazungumzia ni ule moshi ambao ukiwasha pap unatoka moshi, unaisha, shughuli imeisha, ambao hauna madhara. Na ni tofauti na ile mfano waliokuja nayo Raja ambayo waliwasha ukaingia mpaka uwanjani kwenda ku distract wachezaji. Huu ni moto ambao ukiwasha hapa Hauwezi kuvuka hata zile billboards kwenda kudisturb wachezaji. Kwa hiyo ni maalum kwa ajili yetu wana Simba, kwa ajili ya kujiunguza sisi wenyewe wana Simba. Na uwanja lazima upendeze pendeze, yaani mweze mkakaa tu hivi kama mpo kwenye maombolezo. Uwanja lazima uwe na nakshi fulani. Na nakshi ndo madude kama hayo. Na nitoe rai kwa wana Simba. Hakikisha mwana Simba unakuja na kidude chako, kifashfash chako, twende tukaulipue uwanja Azam. Azam Complex unajua ni uwanja mzuri, lakini umepooza. Sasa lazima ukauchangamshe kidogo, lazima ukauwashe watu, ulipuke pale watu wafurahi, na yale madude mekundu yakiwaka kwa wingi hivi kuna raha yake fulani hivi unaipata. Na sisi ndio wataalamu wa masuala kama hayo. Msabaha anasema uwanja wa Azam Complex mbele nyuma, nani nyuma mwiko wameshautumia sana, kwa hiyo ni kama wao. Ndugu yangu, ule uwanja ni wa Azam FC. Sisi wote pale tunaomba tu. Kwa hiyo mwenye haki nayo ni Azam FC. Simba Sports Club tutakwenda pale kupata matokeo bila mashaka yoyote yale. Amecheza nani, ameutumia nani sana, wala hilo halina mashaka hata kidogo. Mnyama atakwenda Azam Complex, atakwenda kuingia hatua makundi kupitia Azam Complex. Hilo wala halina wasiwasi, na niwatoe hofu mashabiki wa Simba. Wapo ambao wana wasiwasi kwamba bana itakuwaje pale ya nini, nyuma mwiko ameshautumia sana na. Ule uwanja ni wa watu, wala sio wa nyuma mwiko. Ule uwanja ni wa Azam FC. Kwa hiyo wao watacheza Jumamosi, wakimaliza wanaondoka, tunaingia wakuu wa kazi, tunacheza, tunaingia hatua ya makundi, tunakabidhi uwanja kwa watu, tunarejea zetu nyumbani kwetu, tunasubiri Benjamin Mkapa ifunguliwe tarehe 20 ya mwezi wa 10. Kwa hiyo wala wasiwe na mashaka hata kidogo.
Nyimbo kwa watu ambao hawajasikia.
Nyimbo itakuwa ya mwisho. Goma lile kali bana.
Na mtu ana swali.
Naam, swali linasemaje officer?
Semaji bin na mpe mic.
Tumpe mic. Okay.
Asante, mimi naitwa Morris natoka Kishamba Media. Swali langu ni kwamba msimu wa 2021 matokeo yalikuwa ni favor sana kwenu juu kwenye mchezo wenu wa Jwaneng Galaxy, na mashabiki wakapata hope kubwa sana ya Simba kwenda hatua ya makundi, lakini kilichotokea kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa ikawa ni aibu kwa taifa.
Uko sahihi?
Kuelekea kwenye huu mchezo ni the same situation. Nyinyi kama klabu mmeonekana mashabiki mmewapa ile hope kwa 100% kwamba mnaenda kufuzu. Kama klabu mnautumia vipi huu mchezo kuandaa kisaikolojia mashabiki isionekane wanaenda na matokeo yao uwanjani?
Jingine ili tukibutua tumebutua yote yote.
Msamaha na swali.
Ndio mzee.
Chini hapa naitwa Hamza Fungo, natokea Bongo 5.
Ndio.
Ahmed Ally, swali langu ni dogo sana.
Bwana pale kutoka Kishamba Media anasema amekumbusha ya Jwaneng Galaxy. Ndugu yangu, ujinga ni saa ya kwenda, sio saa ya kurudi. Yale ya Jwaneng Galaxy will never happen again kwenye maisha ya Simba Sports Club. Katu hayatokuja kutokea tena. Tunafahamu tulikosea wapi, hayatakuja kutokea tena. Kwenye football tunafahamu mambo huwa yanabadilika, lakini kila kitu kinatokea kwa sababu, na Mwenyezi Mungu anasema waja'alna kulla shay'in sababa, amejalia kila kitu kuwa na sababu. Simba kufungwa mchezo na Jwaneng Galaxy kulikuwa na sababu, tunazijua, wanasema nini? Tumezi eradicate, tumeshazidhibiti ambazo haziwezi kujirudia tena. Kwa hiyo usitegemee Simba Sports Club akatolewa na Power Dynamos eti kwa sababu alitolewaga na Jwaneng Galaxy. Ujinga, saa ya kwenda. Huu ni muda wa kurudi Simba Sports Club, njia tunajua, hatuwezi kupotea. Kwa hiyo sisi tunajua cha kumfanya vizuri tu Power Dynamos, yaani vizuri, wala hakuna, yaani tutamla bila chumvi. Nyi karibuni Azam Complex mje muone maajabu.
Mtamshangaa yule Power Dynamos kama ndo yule alijitutumua nyumbani kwao kipindi cha kwanza. Atakuja kuikuta Simba ambayo hajawahi kuiona katika maisha yake. Atakuja kuiona Simba ya ajabu vibaya mno. Na Simba kwenye mechi kama hizi za kwenda kuamua mustakabali wa Afrika, sisi tunacheza kwa niaba ya Afrika, kwenda kuamua mustakabali wa Afrika, Simba tunakuwa tofauti sana. Kwa hiyo wala usiwe na wasiwasi. Ya Jwaneng hayo yalipita, tumeshajifunza, hata kaa jirudie tena. Na ukitaka kuona ni kwa namna gani Simba tumeimprove wakati tunacheza na Jwaneng Galaxy. Baada ya hapo tumekuja kufuzu mara mbili tena very comfortably. Mara mwisho mwaka jana tumefuzu kwa ushindi wa kushinda mechi zote 4, haijawahi kutokea Afrika. Simba Sports Club tumefanya. Kwa hiyo wala usiwe na wasiwasi ndugu yangu, na wana Simba wote wasikae wakaanza kukumbuka historia mbaya, kuna mazuri ambayo tumeyafanya. Bana, naulizia kuhusiana na slogan Hamza Fumo. Slogan yetu nasema unyama mwingi mpaka makundi. Ondoka nayo hiyo. Unyama mwingi mpaka makundi. La mwisho limekaa kinani, nasema wenzenu wakifuzu wanafanya sherehe. Familia zinatofautiana. Kuna familia ambayo mtoto akimaliza darasa la 7 inakuwa ni habari kubwa kwenye hiyo familia. Sherehe inakuwa kubwa kweli kweli. Watu wanafurahi kweli kweli. Kamaliza la 7, asante Mungu mkubwa. Yaani mtaani pale panakuwa hapakaliki. Kila mmoja ni kamaliza la 7, jamani, kamaliza la 7. Na kuna familia mtoto hata akipata degree watu hawashtuki. Yaani hata kwenye graduation baba haendi, kwa sababu hayo ni maisha yake ya kawaida. Pengine mtoto wa kwanza ana degree, mama ana masters fulani huko sijui uchumi, baba sijui daktari wapi, sijui Mloganzila, alafu mtoto wa kwanza sijui nini nini anafanya fanya sijui wapi TRA huko afisa ana madegree 6. Kwa hiyo mtoto wao wa mwisho akipata hata degree, yani watu hawashtuki. Baba kuna mahafali, okay endelea. Lakini wale wengine darasa 7 walifanya. Kwa hiyo hatua ya makundi kwa Simba Sports Club sio hatua ya kuifanyia sherehe. Yaani tukiingia makundi nasema alhamdulillah tunasonga mbele. Nafasi pekee ambayo Simba tunaitamani kweli kweli ni nusu fainali. Hiyo ndio nafasi ambayo Simba Sports Club tukifuzu ndio watu wote tutakenua. Lakini makundi sijui robo finali ni kumshukuru tu Mungu na kusonga, kwa sababu sio malengo yetu. Kwa hiyo hao wanaofanya sherehe kwa kufuzu hatua makundi ndio viwango vyao, ndio level zao. Kwa hiyo tuwaache washangilie mtoto wao kumaliza la 7. Sisi huku wa madigrii hatuna shida, kwa sababu hayo ndiyo maisha yetu. Na safari hii niwaambie wale wote ambao wana makelele mengi ya kwamba Simba anashinda lakini ana furaha, anafanyaje, anafanyaje, niwaambie tu ya kwamba safari hii tutacheza nusu fainali ya ligi ya mabingwa Afrika tukiwa hatuna furaha hivyo hivyo. Asanteni sana.
Nyimbo.
Wimbo wetu wa kushangilia kwa pamoja mrefu kidogo, lakini kile kipande cha mwisho kile ndicho ambacho tunakwenda kukifanyia kazi kwa ajili ya watu kushangilia. Wimbo unaanza nilidhani wana, alafu watu wanaitikia pale, kumbe wasi, au tuimbe kwa pamoja, asema nyi waandishi. Nitaimba na wanasimba wenzangu hiyo. Kumbe wasichana kwenye vikao vyao wanaongea sana, wamebugi, wamebugi, ile unapiga mguu mmoja chini, wamebugi, wameatimba, kanyaga chini kuna moto. Sababu kanyaga kuna moto, watu wote tumesimama, tumeweka saluti namna hii, kanyaga. Unajua hii saluti ndo alama yetu Simba Sports. Yaani ukiona saluti ya kwanza ni askari, ya pili ni ya Simba Sports. Kwa hiyo ukiona saluti jua huyo Simba Sports, kama sio askari huyo Simba Sports. Kwa hiyo inapigwa ile kanyaga chini kuna moto, kanyaga kanyaga, dakika mbili na kanyaga chini kuna moto. Nakwambiaje, yule Power Dynamos atabaki anashangaa majukwani huko akionana anapita, Chama anaweka goli la tatu, imeishia hapo, watu hatua ya makundi. Haleluya.